Msifu Yesu Kristo. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani itifaki imezingatiwa. Kwa kifupi, kama tulivyopewa jukumu, naomba nitoe maisha mafupi kwa ufupi ya mzee wetu hapo Engineer Patrick Mfugale, kwa namna ambayo aliishi na familia yake na leo hii tunamuaga. Kwanza kabisa alitufundisha kuwa na imani ya kumjua Mungu, ilikuwa ndio kitu cha kwanza. Alihakikisha kila Jumapili tunaenda kusali, sio tu anatuacha tuende wenyewe, bali sisi tulikuwa tunamsubiri anatoka, yeye mwenyewe ndiye anatupeleka. Nakumbuka tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunasali ibada mbili. Tulikuwa tunasali St. Peter's ile misa ya asubuhi, lakini jioni kwa sababu tulikuwa tunafanya mafundisho pale parokia ya Chuo Kikuu, alikuwa anatupeleka tena kwenye ibada ya watoto pale. Pili, alitufundisha upendo. Huyu mzee alikuwa anajali familia kuliko kitu kingine chochote. Kama nyewe mnamfahamu, alikuwa anajali madaraja yake, anasema ni mzalendo, lakini sisi tunavyomfahamu hivyo vitu vyote vilikuwa sisi nyumbani hatuvijui. Yeye alikuwa anajali familia kuliko kitu kingine chochote. Familia sio hii tu, ni hapa Dar es Salaam na kule nyumbani Ifunda, ambapo tutaenda kumpumzisha kule. Huyu mzee alikuwa anasimamia ukweli. Ulikuwa hata ukimkosea kosa kubwa, ukimwelezea ukweli anakusamehe. Alitufundisha nidhamu, alitufundisha kujiamini, kusaidia wale wenye uhitaji kila mara. Vile vile alikuwa anatuasa kutokubali kushindwa. Alipenda tuishi maisha ya kawaida. Alipopata cheo, sisi kwetu ilikuwa hiyo sio issue nyumbani wala kwenye familia yake. Yeye alikuwa anatufundisha kutojikweza. Alituambia, alikuwa na kawaida kufanya kikao na sisi na familia yake. Alikuwa anasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ina maana wewe kama ukitaka favor kupitia cheo chake, ilikuwa inakula kwako. Alitufundisha kutodharau jamii inayotuzunguka. Alikuwa anatuambia Mungu alituumba binadamu wote ni sawa. Huyu mzee alikuwa mzalendo. Katika swala la uzalendo hatuna cha kuongea hapo, lakini tunasema taifa limempoteza mzalendo wa kweli. Mwisho kabisa, tunaomba kutoa shukrani kwa wafanyakazi wenzake, shukrani kwa majirani, shukrani kwa marafiki zake. Ni vigumu kumtaja na kumshukuru kila mmoja wenu, kwani ni wengi mno. Hivyo itoshe tu kusema familia hii inawashukuruni sana sana kwa moyo wa upendo mliotuonyesha. Hatuna cha kuwalipa, ila ni Mola pekee ndiye atakayewalipa. Asante.
Asante watoto wa marehemu Engineer Patrick Mfugale. Mheshimiwa Rais, Naomba nimwalike Mzee Erasto Mfugale kwa niaba ya familia ya Mfugale aweze kutoa salamu za shukrani.